OSTV kwa ajili yako.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia kwenye wizara hii ya afya. Kwanza kabisa nianze kwa kuwapa pole wale wote waliofariki kwa ugonjwa wa korona, Mwenyezi Mungu awarehemu. Lakini pili, nikishukuru chama changu cha Wananchi CUF kwa kunipa nafasi ya kuweza kushiriki kwenye bunge hili la 11. Niende moja kwa moja kwenye kuchangia, na ningeanza kwa kuomba kufahamu kupitia Wizara ya Afya. Hili janga la korona sasa hivi limekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini mpaka sasa hivi sisi hatujui status ya uwezo wa kupima wagonjwa wa korona nchini kwetu. Ukiangalia wenzetu Rwanda, wao walitoa takwimu zao kwamba wanaweza kupima watu 1000 kwa siku. Lakini sisi Tanzania, je, tuko katika status gani? Na mpango ukoje wa kuweza kupata hizi maabara za kupima walau kwa kila kanda? Kwa sababu tunaona sasa hivi hili zoezi la korona halihusishi tu wagonjwa wa korona, linahusisha hata wale ambao wamekufa lakini ni suspect wa ugonjwa huu. Kwa hiyo kupelekea hata mochwari kujaa maiti. Kwa ningeomba sana serikali iangalie uwezekano wa kuwekeza kwenye hivi vipimo ili walau kila kanda iwe na uwezo wa kupima wagonjwa hawa. Sambamba na hilo, ningependa pia kufahamu juu ya wauguzi. Wauguzi wetu sasa hivi wamekuwa ni waoga sana kiasi mpaka wanawakimbia wagonjwa. Na hii yote inatokana na uhaba wa vifaa na uhakika wa usalama wao. Je, serikali inasimama vipi katika hili? Kwa sababu hawa wauguzi, hii korona itapita lakini bado tunawahitaji. Na ukiangalia hapa tulipo tu tuna uhaba wa hawa wauguzi. Hivyo tuna kila sababu ya kulinda maisha yao ili baada ya hii korona tuendelee kuwa nao katika maeneo mbalimbali. Swala lingine ningependa kutoa ushauri kwa serikali hasa juu ya mabasi yetu haya ambayo yanakwenda mikoani. Ikibidi kama vile ambavyo tuliweza kuweka walinzi kwenye magari wakati wa mabasi yalivyokuwa yanatekwa, basi tuangalie na uwezekano wa kuhakikisha abiria wanaokuwa kwenye yale mabasi walau wanakuwa wamevaa barakoa. Kwa sababu nina mfano mdogo wa ndugu yangu ambaye alikuwa anatoka Dar es Salaam anaelekea Shinyanga. Yeye walisafiri vizuri, walipotoka Dar es Salaam walikuwa wamevaa barakoa vizuri, kwa sababu kule nasikia sasa hivi lazima mtu avae. Lakini anasema walivyofika Chalinze kila mtu akaanza kutoa, yani wengi wakawa wanatoa zile barakoa. Lakini walivyofika Shinyanga sasa, yeye na mwenzake, kwa sababu yeye alikuwa anakwenda kule kwa kazi za kuhubiri, wakaenda kupima. Walivyoenda kupima, yeye na mwenzake wakakutwa wote wako positive. Na kwenye gari wamesafiri muda mrefu, walikuwa wanaongea, wameshuka, wamekwenda hotelini, wamefanya vitu vingi. Kwa hiyo pale utaona ni kiasi gani haya maambukizi yanaweza kutokea pale kwenye basi kwa wale watu ambao walikuwa wanasafiri nao. Hivyo kama itawezekana kuwe na hiyo sharti kabisa kwa wale watu ambao wanasafiri kwenye mabasi wawe wanavaa barakoa, kwa sababu wanakaa muda mrefu pamoja kwenye basi. Sambamba na hilo, ningependa kuongelea kuhusu huduma za NHIF. Kwenye huduma za NHIF kuna changamoto sana. Wagonjwa wanaandikiwa dawa na daktari, lakini anapokwenda dirishani hapati zile dawa husika, hata kama zile dawa zipo. Na hii sio hospitali tu, hata kwenye pharmacy. Na mimi mwenyewe ni mfano, kuna kipindi fulani niliandikiwa dawa hospitali ikawa haipo, nikatakiwa kwenda kuitafuta pharmacy. Nimekwenda pharmacy kama tatu hapa Dodoma, nikaambiwa ile dawa hakuna. Nilipokwenda pharmacy ya nne nikaipata ile dawa na nikauliza, hii dawa kwa nini nimehangaika kiasi hiki? Yule mtu akaniambia, dada, nakuibia siri, lakini watu wengi wa pharmacy wakiona dawa ni expensive na unakuja kwa malipo ya NHIF wanakuwa wanaficha zile dawa, wanakuambia hakuna. Kwa Hilo tatizo lipo, ni kuombe Mheshimiwa Waziri uliangalie kwa umakini. Lakini pia kuna zoezi la uhakiki wa watoto waliozidi miaka 18. Hili zoezi Mheshimiwa Spika, kwa kipindi hiki sidhani kama itakuwa ni busara. Ningeomba sana ili zoezi NHIF walisogeze walau ili wimbi la corona lipite, kwa sababu hata kama unahitaji maelezo fulani kutoka shule, shule zenyewe sasa hivi zimefungwa. Yule mzazi anapata wapi yale maelezo ili kuja kuthibitisha kama yule mtoto wake bado ni mwanafunzi? Nimalizie kwa changamoto ambazo tunazo katika hospitali yetu ya wilaya ya Handeni. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana na nimerudia hili mara nyingi. Hospitali yetu ya wilaya ya Handeni ina mzigo mkubwa wa wilaya ya Kilindi na wilaya na sehemu ya wilaya ya Manyara, lakini tuna madaktari watano tu, tuna uhaba wa madaktari zaidi ya 20 na hakuna kabisa daktari wa meno pale hospitalini. Sambamba na hilo, x-ray ni mbovu, yani inaharibika mara kwa mara kwa sababu ile x-ray ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo hata picha zake zinakuwa hazina ubora.
Asante sana Mheshimiwa Sonia.
Asante kwa kutazama OSTV.